Kwa jirani kunawaka moto, unachochea kuni, kibanda kiungue.
Bwana, waliwacheka sana baada ya kutoa sare dhidi ya TRA. Matokeo yao na wao kimwakuta kile kile.
Ngoja nikwambie kitu. Sisi tunadili na mazoezi na kocha wetu mpya.
Ndio.
Wao wanadili na kesi ya Damaro.
Bwana.
Ile sio kesi, ni kusumbua tu mahakama. Alafu ile kesi sio ya Yanga.
Ndio.
Sisi tumemchukua yule Damaro Singida, mdengeleko asili kabisa. Sisi tukamleta hapa tukamwambia Msukuma, tukabadilisha hadi kabila.
Ndio.
Na alomwambia yule kuwa raia sio Yanga.
Yeah.
Wala sio TFF.
Yeah.
Kwa sababu raia hujua badilishi TFF.
Ndio.
Ile ndio anaidhinisha tu kwamba huyu katika vielelezo vyake ni Mtanzania, huyu ni Mgine, huyu ni Mgana.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna watu wapo ambao wenye shughuli hizo, na mpaka mtu unasikia anapitishwa kuwa raia wa Tanzania, vigezo vimekizi.
Yeah.
Ina maana kwamba baraka zote zimetoka huyu Mtanzania.
Kwenye mnatamba naye.
Na juzi aliwasha umeme hapo KMC, hatari.
Noma.
Noma.
Bwana, moja kati ya interview ambazo niliziona jana ni ya shemeji. Nimeiona amesema bwana ameanza yeye tayari ameshanyanyua mapanga juu kwamba ubingwa hakuna na anataka kwenda kunywa supu Jangwani.
Jangwani namkaribisha Jangwani kwa sababu mke wangu kusema kweli anapungua kilo kwa kuendekeza haya mambo ya Simba. Simba na mambo ya ovyo sana. Kwa hiyo mke wangu mimi mwenyewe kilo zinapungua. Yaani wanamdanganya ya hadi hii. Ola hadi walisema anakuja mtu kama goli, urefu wake akipiga kichwa tu wa.
Ndio.
Anakuja sijui Soa, Soa ndo anamaliza mzizi mzima wa magoli. Mara Soa mwenyewe huyo hapo anaondoka, haieleweki. Juzi kasikia kuna mtu kapewa bilioni 1 ambayo ndo Mpanzu achezi mechi. Na ikachanganyikiwa, kichwa kinamuuma kwa sababu kama hayupo sawa yule ujue na mimi sipo sawa. Unajua unaambiwa binadamu ana vichwa viwili, kimoja kifanye kazi, kimoja vinashirikiana. Sasa mimi kichwa changu mimi na cha mke wangu vichwa viwili.
Mwili mmoja.
Mwili mmoja. Kama kichwa kimoja kifanyi kazi, basi na kingine hakifanyi kazi.
Kuna vitu havikai sawa.
Vitu havikai sawa. Sasa mke wangu lazima awake kwa sababu Simba yake haiendi vizuri.
Ndio.
Na mimi jana nimerovuka nikamnunulia soda moja baridi, nikamwambia kunywa, poza, punguza pressure, ndio timu yako ilivyo. Akaniambia hii timu inanisumbua sana.
Moja kati ya posti jana ambayo mposti Ally Kamwe anasema anamuomba Engineer Hersi amlete Chobwedo pale ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Hii taarifa kwanza umeipokeaje?
Nimepokea kwa furaha sana. Kitu ambacho Ali ameongea katika mwaka huu cha msingi. Hii Chobwedo ni cha msingi zaidi. Chobwedo ni mtu na nusu. Chobwedo nenda karudie klipu. Klipu za mtu wa kujititimua. Umuone anavogalagala, anavolamba majani. Wewe mtafuta tu la kujititimua. Muangalie tu jinsi anavyokimbia, afu Chobwedo jinsi anavyoondoka. Hebu angalie mtu anavyokula nyasi. Umu mote, mdomo wote umejaa nyasi. Huyo Chobwedo. Akikuacha sekunde, yani akikuacha ile hatua moja tu mpati. Na jana tumeona Chobwedo anapiga cross, yani watu wanashindwa wenyewe kufunga goli ili hapa, wanashindwa kufunga. Sasa Chobwedo mimi ninachosema kwamba Ali katika mwaka huu umeongea vitu vingi vya msingi, lakini hili la Chobwedo ni la msingi zaidi.
Unaiona nafasi ya Chobwedo pale Yanga?
Ipo, kwani siwepo? Kwani Max Nzengeli achoki? Max anachokaga.
Yeah.
Anambia tulia, hebu mweke winga kulia Chobwedo.
Mwamba Chobwe.
Kanitakatishia jana katakata. Katakata na ule upala katakata. Sasa Chobwedo asompenda nani rafiki yangu?
Amekuwa gunzo sasa.
Muulize Ahmed Ally alivyomsifia, anamwambia kama ana sola kwenye kichwa chake. Kila linapopiga jua ndo anazidi kuchangamka. Nani asompenda Chobwedo? Wapinzani wenyewe wanamtaka Chobwedo. Mashabiki wa Simba wanamfurahia Chobwedo. Simba sasa hivi imepaganyika. Unajua Simba sasa hivi kuna ngoma moja zamani inaitwa Mdundiko. Hiyo mdundiko ikipiga inapoteza hadi watoto.
Yeah.
Watoto wakienda wengine warudi. Unaijua?
Hatari ya Kizaramo hiyo.
Mdundiko mtu anavaa hapa afa anapiga ile kiti tikiti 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 titi titi. Wewe watoto wanaitikia Kidude nimeinama nimeinuka nimeokota kidude di. Watoto wanapotea hiyo mtaani.
Hatari hiyo.
Sasa Simba ni kama ngoma ya mdundiko. Mashabiki na viongozi wanapoteana.
Ndio.
Ukisikia shabiki wa Simba anaongea hivi, kiongozi anaongea hivi, ni kama mdundiko.
Hapo njia moja.
Ni Simba ni klabu ambayo ni kama stendi. Unajua stendi? Stand United ile.
Ndio.
Ilivyopanda kila mtu akanajigombania kwamba ile timu anataka kuiongoza yeye.
Ndio.
Sasa hivi Simba kila mtu anataka kuiongoza Simba. Sasa hivi kuna zamani tulikuwa tunasikia sisi Simba nguvu moja. Sasa hivi Simba sio nguvu moja, nguvu nne.
Simba? Kwa nini nguvu nne?
Nguvu nne. Magoli ana watu wake, Mo Ana watu wake, Jeruti ana watu wake, na Jeruti ana watu wake na Mangungu ana watu wake. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu unavyomwona wewe mchungaji ana watu wake.
Ndio.
Yaani anakupa kama sumaku, yani haeleweki.
Ana kikundi chake.
Yaani ana kikundi chake. Ukikifuatilia sana unakuta mchungaji naye ana kikundi chake kidogodogo hivi. Hadi mchungaji naye ana kikundi chake kidogodogo. Sasa imekuwa kama sio timu ya mpira sasa hivi. Imekuwa kama niseme ndio kama mdundiko.
Yeah.
Sasa sisi Young Africans tuko njia moja.
Ukisema tucheze hatuchezi tena.
Sisi hatuchezi hatuchezi.
Mkianza kulia na refu mnalia na refu.
Tuna sababu za msingi. Najua Hersi kamanda fulani ambaye ametuongoza tuko hivi.
Mmenyooka.
Sisi tumenyoka, mtu akikaa kwenye mstari huko anapitishwa anarudi hapa hapa anaongoza hivi. Akienda hivi anaambia umepinda, rudi hapa, tunaondoka. Hii ndio Young Africa, Yanga strong. Yanga strong ndio hii.
Vipi sasa kuhusu ubingwa? Mchungaji ameniambia hapa kwamba aje yeye nafasi ya kuchukua ubingwa bado anayo.
Si nimekwambia mchungaji kama sumaku ama kama sigara kali.
Ndio.
Jana anasema kwamba ubingwa wa Yanga anachukua.
Ndio.
Leo anasema nafasi anayo. Ina maana tukiamka kesho anaongea kitu kingine. Tukiamka kesho anaongea kitu kingine. Lakini mimi nitaongea hicho kitu hicho hicho.
Ndio.
Ukiniambia vipi nini nini, nakwambia vile vile nilivyokuambia mwaka jana ndio hivyo hivyo. Lakini wao wanasema kwamba leo Yanga bingwa, kesho nafasi wanayo. Simba nafasi wanayo wanaipata wapi? Tunawazidi points 8.
Wanasema hicho mtapoteza kwa Azam.
Tutapoteza kwa Azam. Kwake.
Anasema yes, kwa sababu hizo nipigie amesema kwamba Yanga atapoteza kwa Azam, alafu na mimi nitakuja kumfunga.
Mnunulie daftari na peni na calculator awe anatembea navyo. Kwa sababu huo mpira wa madaftari na calculator ushaisha.
Ndio.
Sasa hivi sisi tunaondesha kwa vifano tu. Mifano tu.
Yeah.
Kama Azam alitoa suluhu, Simba alitoa suluhu, hiyo bahati haitojirudia tena. Tunawafunga kipigo cha paka mbwa. Yaani kile kipigo cha paka mbwa unajua yule, yaani mbwa anamkimbiza paka. Alafu nyinyi wote mnaokota mawe mnawakimbiza wote, mbwa na paka wake. Wewe umeishi mtaani unajua. Yaani mbwa kichaa lakini paka kapita afu paka yule wa msela. Mbwa anamkimbiza paka na nyinyi mnamkimbiza mbwa na paka. Ndio tutawapiga Simba.
Simba hao.
Wewe si unanielewa?
Nataka tuzungumze kitu kingine sasa. Watu walimkatia tamaa sana Star Boy Okello. Sasa hizi baba anaonyesha maajabu makubwa sana.
Kama kwenye mziki yule Fally Ipupa.
Kama
kwenye mziki Fally Ipupa.
Huyu Okello?
Huyo Okello alivyokuja kwanza kwa anacheza winga, sisi tukasema huyu mnamkosea, mwekeni namba 10. Sasa hivi anacheza pale double striker fulani hivi kama striker kama namba 10 hapa Okello hapa Pacome. Kuda dadeke assist 4. Magoli 2, kahusika na magoli 6. Okello huyo anacheza huko anakula Big G mdogo. Yaani mpira unamtaka. Anacheza huko anatafuna Big G. Ni assist yake anakutupia tu pa.
Wote anafunga.
Yaani Mudathir, yani Mudathir sasa hivi anainama tu kila saa.
Kazi ya nani hiyo?
Okello, bwana mdogo huyo Okello. Miaka 21 tu.
Walikuwa wanamkatia tamaa, unaweza kuambia nini sasa wale watu wote? Wachambuzi wale.
Mtu anatoka Uganda anakuwa gana akili. Mtu katoka Makerere anakuwa hapa, akifika hapa ana akili, umeona wapi? Haucho umemuona yule pale.
Shughuli yake pia.
Shughuli yake suliona. Sasa kuna Mganda gani anakuja hapa ana akili?
Kwa hiyo sasa kuzungumza kuhusu wachambuzi wa Bongo.
Wachambuzi wa Bongo ni kama vile jahazi linafuata upepo. Wachambuzi wa Bongo hawaeleweki. Wakiamka asubuhi wanaongea hiki, wakiamka asubuhi wanaongea hiki. Wachambuzi wa Bongo wenye akili ni wachache sana. Na tangu anze kupewa media ongee kwenye mpira ni wachache sana wenye ni wachache sana ukiwasikiliza.
Nikwambia nitajie kama watatu hivi.
Wachambuzi wa Bongo.
Ambao wewe unawapa credit hawa ni konki.
Hans Rafael.
Wa kwanza,
Oscar.
Wa pili,
Na kuna Ambokile.
Hao ni wachambuzi wako bora.
Wanangu hao nawaelewa.
Alafu ukisema wale ambao wanazingua zingua.
Wanaozingua? Wengi we.
Watatu sasa.
Wala wewe siku nyingine unaweza kuomba wapiga simu akakuminyia, wewe waache tu. Unaweza kupiga hata manati. Sasa hivi tunavutafuta. Wewe tu waache. Tu watatu hao ndio master.
Mama master.
Wao wengine waache tu, hao tusiwapenda. Wako wengi. Si wachambuzi mkate. Wachambuzi mkate hao. Wakina nani hao?
Tuwaache tu. Redio zao za kilokole wametoka huko si nini sasa hivi, yani wanaongea ongea tu ovyo. Hao tuwaache tu.
Tuwaache.
Lakini vululu vululu tu hao. Au kesho wanaongea hivi, alafu unakuta mchambuzi eti kwenye kikundi eti cha timu. Yaani kwenye grupu la timu yeye yumo.
Yeye yumo.
Kaekwa eti. Dada. Yupo kwenye grupu la Azim Dewji. Unacheki si mchambuzi huyo. Yupo humo. Sasa mchambuzi gani? Yupo kwenye grupu la Azim Dewji. Yupo.
Yumo. Anachangia
Hapo nilipoongea kashajijua. Nilipoongea hapa kashajijua.
Kashajijua.
Sasa, ila simtaji jina.
Humtaji jina.
Ila ashajijua. Kwenye magrupu ya Simba unafuata nini? Mchambuzi gani sasa wewe? Huyo mchambuzi huo au fujo?
Bwana mume, sisi tumezungumza mengi sana, nataka umalize lolote na mashabiki wengine wa Simba Sports. Wa Yanga.
Simba washaharibika.
Washaharibika.
Simba washaharibika.
Tuachane nao.
Mimi naambia tu wa Yanga.
Ndio.
Si umemwona yule Okello?
Ndio.
Tumemvumilia eh?
Yeah.
Mshikaji Mwanengo ni mtu sana.
Mwanengo.
Mwanengo ni mtu. Mama yangu nakuwa pia Mwanengo mtu. Tumvumilie. Mwanengo kama lile goli la Mtibwa ile angepiga kwa kichwa lile, Lanzimeni angekosa kuweka mambo yake. Alikuwa anabebwa kama mfalme siku ile. Mwanengo ni mtu. Tumpe mechi mbili tatu. Yaani watu wasomjua Mwanengo wamvumilie. Alafu utaona anachokifanya Mwanengo, nchi itasimama hiyo.
Mwanengo na Sele?
Sele ampati Mwanengo, Sele. Sele we. Ushamuona Sele gani mwenye akili timamu? We. We. Sele ni Suleiman yule tu wa basi wa Mwenyezi Mungu, lakini hao masele wengine wote vichatu. Sele wewe unafanisha na Mwanengo na Sele?
Hatari hiyo.
Unajua nikwambie kitu, Simba amecheza dakika 180. Shot on target 3 hamna. Simba kacheza mechi mbili hapa zilizopita. Sele hajalenga hata goli. Sasa unafanisha na mtu na Mwanengo.
Kwa maana analalamika sana hizi mashabiki.
Ndio lazima walalamike. Sele si anazingua, lazima walalamike. Ukizingua watu wanakuambia umezingua.
Yeah.
Na ukifanya vizuri watu unaona shamla shamla zao.
Ndio.
Ehe. Ila kwa upande wa Mwanengo, yani amefanya vizuri na bado anafanya vizuri na bado yani atulie. Okello si alikuja aliambiwa bwana wewe tulie.
Ndio.
Hii ndio Young Africans, mpira wako sisi tunaujua.
Yeah.
Tunajua jinsi unavyocheza.
Yeah.
Kwa hiyo tulia, jiamini. Si hapo.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Okello.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, poa mwanangu. Ila nikwambie kitu kimoja. Umeoa?
Bado sijaoa.
Yaani unavyochelewa kuoa ndio mke wako anazidi kumtumia huko alipo.
Ndio. Bwana Eze. Unaniambiaje?
Unavyochelewa kuoa mke wako ndivyo anavyotumika huko alipo.
Kwa hiyo anashauri nini?
Wewe ukisema unaoa miaka 35, hiyo miaka mingine watu wanamtafuna mkeo huko. Si ndio mtarajiwa?
Eh.
Muwai muoe haraka ili ukae na nyumbani.
Kwa hiyo nioe.
Eh.
Bwana Eze, leo nimepatikana. Kadi ninavyochelewa kuoa na mke wangu ndio huko anatumika. Bana mimi leo ndo naondoka na hii hapa. Bila shaka nitaanza kufanya na mimi kamchakato kidogo na mimi chukue nivute.
Fanya, hamna. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Muislamu ni kuna vitu vitatu ambavyo anatakiwa afanye haraka sana.
Ndio.
Mtu akifa azikwe haraka sana. Na mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka sana. Na mtu anapotaka kuoa aozeshwe haraka sana. Wewe ukija kusema mimi nataka kuoa, mimi nitatoa mchango wangu haraka sana ili uoe.
Basi mimi mwaka huu nitaoa bwana.
Inshallah.